Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tunashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Kishindo cha Wakoma. Fungua pamoja nami kitabu cha Wafalme wa Pili. Nishukuru sana kwa Anjiro kwa wimbo wao mzuri wa Kishindo cha Wakoma.
Wafalme wa Pili 7, lile fungu la 3 mpaka fungu la 6. Wafalme wa Pili 7 fungu la 3 mpaka fungu la 6. Hebu tuombe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunakuomba ushuke sasa ukawe kiongozi kwangu, kanipe maneno yale niliyoandika na ambayo sijaandika ninayopaswa kuyatoa, yote ukanipe, lisibaki hata neno moja. Njoo uniongoze Roho Mtakatifu, katika jina Yesu Kristo, amina. Basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twendeni tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kambi ya Washami, kumbe hapakuwa na mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Funga Biblia yako. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 3 utakutana na tukio la Ahabu na Samaria. Kitabu cha Wafalme hiyo hiyo sura ya 4 utakutana na Elisha akifanya muujiza kwa mjane wa Sarepta. Kitabu cha Wafalme wa Pili hiyo hiyo fungu la 5 utakutana na uponyaji wa Naamani. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 utakutana na shoka lililo zama na kuelea. Lakini katika Wafalme wa Pili 7 kuanzia ile fungu la 3 tunakutana na kisa cha wakoma wanne, kishindo cha wakoma. Katika mji wa Samaria ambapo asubuhi tuliongea habari zake, palikuwa na mfalme na wana wa Israeli waliishi katika huu mji wa Samaria. Mji wa Samaria kama nilivyoeleza asubuhi ulikuwa umezungushwa fence na kulikuwa na lango kuu moja la kuingia humu ndani. Ili uende kwa mfalme lazima uvuke malango mengine, lakini ili uingie ndani ya ule mji ni lazima uvuke geti moja. Na miji mingi ya zamani ilikuwa ina mageti. Angalia Yeriko, angalia Hai, angalia Yerusalemu, miji yote ilikuwa na mageti. Kulikuwa na mfalme katika eneo la Washami, Ashuru. Washami waliishi Ashuru, aliyeitwa Ben Hadadi. Ben Hadadi alijitambulisha kama mfalme wa vita. Alivamia falme nyingine nyingi na alikuwa akifanya tu ukorofi, akiingia kwenye nchi yenu anawatesa, anawaua wote mfe, ili yeye atawale na kuchukua silaha zenu. Washami walikuwa ni wanavita, lakini katika mji wa Samaria palikuwa na wakoma wanne, na hao wakoma wanne waliumwa ugonjwa mbaya wa ukoma. Kanuni za Walawi zilikuwa hivi: aliye na ukoma ni mchafu, ni mdhambi.
Na akikukaribia hatua 10 kabla hajafika kwako, lazima upige yowe, mchafu huyo, mchafu huyo, mchafu huyo. Hawa wakoma wanne walikuwepo Samaria, kama ambavyo tutaona pale mbele kidogo. Hivyo mfalme huyu aliyekuwa akiingia na kutawala maeneo mbalimbali akapanga kwenda kuivamia Samaria. Na mfalme wa Ashuru Ben-Hadadi aliwahi vamia mataifa mengi. Siku moja aliingia choo cha kike, aliwavamia Wahiti, na Wahiti walikuwa na askari waliowakodisha toka taifa la Misri. Hivyo huyu mfalme wa Ashuru alipoingia, Wahiti walimtandika huyu mfalme wa Waashuru, waliwatandika hawa Washami, waliwatandika wakapokonya wake zao na waume zao. Yani walikwenda kuchokoza vita kama kawaida yao, wakakutana na vidume zaidi yao, kiasi kwamba Waashuru walikimbia uchi, bila viatu, bila silaha hata moja. Hivyo Waashuru wakaenda kufanya kikao kwamba jamani, Wamisri na Wahiti hatutawagusa tena, maana wana nguvu za kivita zaidi yetu. Hivyo wakaweka agreement, treatment ya kwamba tutavamia Ashuru, tutavamia wapi, tutavamia Samaria, lakini kwa Wahiti na Wamisri hatutavamia milele, maana wana nguvu kuliko sisi. Angalieni jinsi walivyotupiga. Hivyo waliendelea na kawaida zao za kuvamia watu. Jeshi la Waashuru. Waashuru walikuwa askari wote wana urefu wa futi 12. Hivyo Waashuru walikuwa ni warefu, mabwana vita, lakini walikuwa na misuli ya miguu na mikono pia. Waashuru walikuwa ni wanene kiasi kwamba akikushika lazima akutandike. Mfalme wa Ashuru Ben-Hadadi alikuwa amekusanya majeshi yake yote kuvamia Israeli, hatimaye aifanye Israeli kuwa jimbo lake. Alileta majeshi yake yote akauzingira mji wa Samaria, akauzingira ndani na nje, akakata mawasiliano yote ya Samaria. Maana yake alizuia magari yote yanayoleta chakula ndani ya Samaria yasilete, akakata maji yote ya kunywa yanayoingia Samaria, akachoma mashamba yote yaliyoko Samaria. Lengo la Ashuru, walitaka wa Samaria wafe kwa njaa. Hivyo alileta majeshi yake yote akauzingira Samaria na kukata mawasiliano. Watu hawakutoka Samaria wala kuingia kufanya kazi. Hatimaye walidhoofika kwa njaa hadi kuchemsha watoto wao na kuwala. Waashuru ni akina nani? Kwa mujibu wa mwanazuoni Hong anasema Washami walikuwa ni wavumbuzi wa vita waliojitahidi kwa kila kitu. Walikuwa mashujaa, watu wenye uwezo wa kupanga mambo kwa mafanikio, na walikuwa wakatili kwa wengine kiasi kwamba walitaka nchi yote ife kwa njaa ili wao watawale. Ukisoma Seventh Day Adventist Bible Dictionary volume 8 ukurasa wa 92 anasema walikuwa na nguvu enzi hizo, walikuwa wameangusha utawala mwingi, mataifa mengi na kuyafanya majimbo yao. Israeli wakawaogopa sana. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji. Watu hao wanne ni akina nani? Kwa nini wakae nje ya lango? Ulikuwa ni mji gani huo? Kulingana na Adam Clarke anasema wakoma hawa nje ya lango la mji wa Samaria, mji mkuu wa ufalme wa Israeli, ufalme wa kaskazini. Mmoja wapo wa wakoma aliitwa Gehazi.
Na wengine watatu walikuwa ni watoto wake. Maana laana ya Gehazi, nabii Elisha alisema ingeenda hadi kwa watoto wake. Kama nilivyoambia, ukoma ulikuwa ni ugonjwa hatari. Wao waliamini laana toka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo baba na watoto wake wakaumwa ugonjwa wa ukoma, na walipoumwa ilikuwa ni kabla Waashuru hawajateka huu mji. Hivyo kikao cha mji kikakaa na wakasema, tuwaondoe tuwapeleke kwenye majumba yao maalumu. Wakoma walikuwa nakaa sehemu mbili, kwanza kwenye majumba yao maalumu, pili nje ya mji, maana yake wasijichanganye na watu walioko ndani. Hivyo Gehazi na watoto wake wakatoka. Mimi nilikuwa najitahidi kutafakari, inakuwaje baba na watoto watatu waumwe ukoma kwa wakati mmoja, wanatengwa? Na ukoma ulikuwa ugonjwa usio na adabu kiasi kwamba even mke wako anakutenga, baba yako anakutenga. Gehazi na watoto wake wanne wakafukuzwa, wakaonekana hawana tena msaada. Wakoma walionekana ni watu maskini wasio na mchango wowote katika jamii, watu ambao hawatarithi ufalme wa Mungu, watu ambao wamechukiwa na Mungu, walihukumiwa wakoma. Gehazi akakupana na watoto wake wakalia machozi, maana wametengwa. Baba, mama na watoto, baba na watoto watatu, watu wanaumwa, wakafukuzwa katika mji. Jioni ya leo, yawezekana baba una shida ndani ya ndoa, ama mama ana shida, ili hali watoto wamepitia mabaraa. Nilipokuwa makambi kule Charia, mama mmoja akasema, "Pastor, nina mtoto mmoja tu, nina mtoto mmoja, lakini naye amesingiziwa kesi ya mauaji, hivyo amewekwa gerezani na mume wangu alikufa, na mimi pasta, hivi ninavyoongea utumbo wangu unalika kwa kansa. Pasta, nitafanya nini?" Huyu mama alikuwa kama Gehazi. Gehazi anaumwa ukoma na watoto watatu wanaumwa, watu wakafukuzwa kwenye mji. Ninaona kina Gehazi wengi wakiwa wamekaa kwenye viti, mambo hayaendi kwa waume zao, mambo hayaendi kwa wake zao, mambo hayaendi kwa watoto wao, mambo hayaendi, wakafukuzwa. Na hawa watu walikuwa ni washenzi kidogo, walikuwa na kikundi cha ngoma cha kupiga ili wakoma watoke. Hivyo wale kina mama na kina baba wakatunga nyimbo wakikaa mbali na kupiga, wenye ukoma twawatoa, wenye ukoma twawatoa. Wanacheza, Gehazi analia, watoto analia, na huyu Gehazi akasema nyumba yangu imesambaratika. Maana 99% ya wenye ukoma walikuwa wanakufa kule nje. Lakini unaweza ukaniuliza, chakula je, walikuwa wanatoa wapi? Watu wenye ukoma walikuwa wakipewa vyakula ambavyo watu wamekula vikaachwa, makombo ndio wanapelekewa na Wasamaria wema. Na chakula hivi vinapelekwa kwa sababu hairuhusiwi raia wasio na ukoma kugusana wenye ukoma. Hivyo walikuwa wanapeleka, wanavishusha kwa kikapu chenye kamba. Hivyo wakivishusha wenye ukoma wanadaka. Mikono yao ilikuwa imeharibika, mikono yao na miguu yao imeharibika kwa ukoma. Baridi ilikuwa ni yao pale nje ya geti, jua lilikuwa ni lao pale nje ya geti, mvua ilikuwa ni yao pale nje ya geti. Baba na watoto wote wanateseka wakiwa nje ya geti, hawana tumaini tena, hawana mfalme wa kuwasaidia, hawana mtu wote wa kuwasaidia, wanateseka nje ya geti. Inawezekana upo unateseka, unateseka kwa magonjwa, unateseka kwa maumivu, unateseka kama wale wakoma walikuwa nje ya geti wakitegemea msaada, na kuna watu walikuwa wakiwapelekea chakula. Kawaida wakoma waliishi katika majumba na walikuwa nyakati za chakula tele, ndugu zao waliletea chakula angalau kwa kuwashushia kupitia ukutani. Lakini nyakati hizi ngumu sasa, Washami wamevamia mji wao na hakuna tena chakula, wakakosa watu wa kuwapelekea chakula katika hizi nyakati ngumu.
Na wakiwa katika nyakati ngumu, huku nyuma Washami wakapita getini wakawaona wale wakoma. Washami hawakuwa na muda na wakoma, wao walitaka waende kule ndani wakawaangamize watu wote. Waliwaona wale wakoma wakiwa nje, wakaingia ndani Washami, wakauzingira mji, wakashika ngome juu kule kulinda huu mji. Walipoingia, mfalme huyu wa Washami akatoa agizo moja tu, watu wote ingia ndani. Waaskari, wanajeshi, polisi, magereza wakati ule, mke na mume wote ndani. Hao watu wakala chakula kilichokuwa ndani. Kila nyumba walau ina chakula cha kila mwezi, kamchele debe moja, unga debe moja, walau tumarage, mafuta. Kila mtu akaanza kula chakula chake. Hawa jamaa washenzi wa Shami walizuia magari ya vyakula yasilete vyakula humu ndani, wakawa wamefungiwa, hawana tumaini. Hivyo walipokula vyakula vikaisha vyote, wakaanza kula vichwa vya punda. Historia ipoje? Historia inasema wana wa Israeli ilikuwa ni najisi kula nyama ya punda, na katika Biblia huoni popote punda anapoliwa kama chakula, wala hayupo kwenye vyakula najisi, maana vilikuwa viwasumbui wana Israeli, walijua ni najisi tangu awali. Lakini ngoma ilipokuwa ngumu, wakaanza kuchinja punda zao waliokuwa pale nje, wakaanza kula najisi, hali ni mbaya. Lakini wakasema sheria ya Musa inakataa kula vichwa vya punda, wakaanza kurundika vichwa vya punda, wakala nyama punda wote mjini wakaisha. Yale majeshi ya Washami yapo mule ndani tu yamewashikilia, ndio wanaona wanavyokula. Lengo walitaka wajamaa wafe kwa njaa. Hawa Ashuru wenyewe walikuja na vyakula wanakula, walikuwa katili hawa watu wafe. Ndipo mama mmoja akamwambia mama mwingine, hali ni mbaya, kwa tufanyeje? Tule mtoto wako, tukisha kula kesho tule wa kwangu. Yakawa mapatano ya familia mbili. Wakakachinja katoto ka miaka 6 bwana, wakaweka kisu wakakachinja. Wakati huu kila mtu alikuwa anajiponya nafsi yake, katoto kakarusha miguu, mama unaniua, mama unaniua. Akasema pote habari, bora utangulie wewe na sisi tutakufuata. Wakachinja, wakachemsha katoto, wakala. Sijui kama umeshafikiria mtoto wako unayempenda sana, inafikia hatua unataka kumla ili upone njaa. Pamoja na upendo wa mama, walishanyosha mikono wakijua wote tutakufa, maana hali ni mbaya. Wakachemsha kale katoto, kakatokota chururu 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 chururu, wakachukua supu za katoto wakala, kwa sababu walikuwa na njaa, wakala hadi mifupa ya kale katoto. Madhara makubwa ya dhambi. Lakini hali ikiwa hivyo, kesho ikawa zamu ya katoto kengine humu ndani ya mji. Yule mama akasema, mimi sio mjinga kama wewe, ulitoa mtoto wako tumekula, wa kwangu hatoki. Wakakunjiana ngumi, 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 ngumi za kina mama, unajua anazuta, anazuta, akipiga yule mwenyewe tena anaanguka chini. Ngumi za akina mama, kwanza anakunja nguo, anakuja kama anacheza ngoma ya Kikuria, anajianza, anapiga yeye mwenyewe, anajipiga ile ngumi, anapiga, anajipiga mwenyewe. Ndipo mfalme akasikia kina mama wanapigana, akatoka yule mfalme akasema, jamani, mbona mnapigana? Akasema, mfalme, kama unavyojua hawa Shami wametuvamia na hatuna vyakula. Jana tulikula mtoto huyu mama, leo ni zamu ya mtoto wake, amekataa, amekataa. Nabii akasema, hey, hii hali ni mbaya. Akaenda kwa Elisha. Elisha, tunateseka na wewe umo ndani ya mji huu. Sijui Elisha alikuwa anakula nini, sijui, lakini anaonekana kudhoofika. Elisha akasema, kesho majira kama haya tutakuwa huru. Kesho majira kama haya chakula kitakuwepo. Kesho tutakuwa huru. Bwana asifiwe. Maana ya jina Elisha, God is my salvation. Maana ya jina Mungu la Elisha, Mungu ni wokovu wangu. Kwa kutumia jina la Elisha akatangaza wokovu Hii ni injili inayoponya mataifa. This is a gospel. Thank you Jesus. The powerful Spirit. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hawakoma wakiwa naenda wanasema sasa tutakufa au la. Wakawa wanakwenda huku wanapepesuka, wanakwenda huku wanapepesuka. Kwa nini Washami walitengeneza hofu wakakimbia? Sasa wakati Washami wakoma wanakwenda, Washami wakasikia mabomu yanapigwa. Bunduki zinalia tena, naona zinapita kwa sha sha, nyingine imepita tobo, imetokea mti. Wakiwa bado wanapiga, mara wanasikia tena bomu linadondoka mbele yao, wote wanasema twafa, wanakimbia, ila ile bomu aliwaui linachana tu nguo zao, wanakuwa uchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ai, napenda kitabu chake kilichotoka mbinguni, barua yangu, ujumbe wa umo humo ndani ya kitabu, sura ya Yesu naona karatasi zimekuwa wayo zake. Umo humo ndani ya kitabu, sura ya Yesu naona karatasi zimekuwa wayo zake zamo. Umo humo ndani ya kitabu, sura ya Yesu karatasi nimekuwa nyayo zake. Wakaanza kusikia risasi zinapigwa, mabomu pa yanachana tu nguo na kuwachuna kidogo hawa watu wa babe. Lakini watu wa Njiro, mwanzoni pale tulisema hawa Washami kiboko yao ilikuwa jeshi gani? Wahiti na Wamisri waliwahi kuwatandika na kuwabaka. Sasa hiki kishindo kile wanachokisikia ni cha wababe zao, hawakusikizishwa kishindo cha jeshi dhaifu. This is a gospel. Walisikiliza kishindo cha watu waliowahi kuwatandika wakakimbia bila viatu. Biblia ni tamu mno. Hey, hai Masunga, acha nimhubirie Yesu. Amenitoa mbali, amenitoa mbali kwa utamu. Kwa nini muache? Yaani mtu aliyekutandika ngumi ukazimia, siku ukiona mpiga mke wako ndio unasikia anasema ninakuja tena kukupiga. Hey! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini Washami walijitengenezea hofu wakakimbia? Hawa walikuwa watu wa vita na wakali kiasi hicho, wawaogope Wahiti na Wamisri. Hapa kuna sababu. Sababu namba moja, Wahiti na Wamisri waliwahi kuwatandika Washami. Ndicho kishindo. Sio kwamba Wahiti na Washami walikuwa wanakwenda, hapana. Malaika wa Bwana, jeshi lisiloonekana la malaika wa Bwana walikwenda kama Wahiti na Wamisri, na Wamisri walikuwa ni mabingwa kwa ukomando. Akikunyonga shingo unaanguka hapo hapo. Hivyo mara nyingi Wahiti walikuwa na kawaida ya kuwakodisha Wamisri, lakini Wahiti wenyewe walikuwa ni watata kwenye vita. Na angalia hawa jamaa wanaokimbia, wakasema huenda huyu mfalme wa Israeli tuliyemteka amekodisha majeshi ya Wahiti na watu gani? Wa Misri. Lakini kakodisha saa ngapi wakati mmemwekea bunduki tangu mlipoingia? Hajapiga simu, hajaandika barua, kakodisha wapi? Malaika walisikia na Yesu alisikia kilio cha wakoma. Hivyo kishindo kilipoingia, hivi wewe ungekuwa Mshami, Unasikia magari 10,000 yanakuja na mabomu, wote mpo uchi, yameshalipua silaha zenu, mnabaki. Mnabaki. Ngoja sikiliza. Wahiti walikuwa ni akina nani? Njilo mnisikilize na watu wote. Walikuwa ni Wahiti ni watu gani? Tulishasema Washami walikuwa na misuli. Walikuwa wapana. Walikuwa na misuli, akikushika utaimba haleluya. Walikuwa ni masniper, watu wanaoweza kupiga shabaha. Hawa Wahiti walikuwa ni akina nani? Wahiti walikuwa watu wa vita. Maumbile yao walikuwa na ngozi ya njano. Umewahi kuona mtu mwenye ngozi ya njano? Ndio anakuja sasa kukupiga, unabaki. Ngozi ya njano, unafahamu njano wewe? Walikuwa na ngozi ya njano, wanakuja na ngozi ya njano. Ehe, ngozi ya njano, walikuwa na ngozi ya njano, lakini ngozi yao ilikuwa na manyoya kama ya kuku. Unafikiri walisikizishwa kishindo cha watu ambao watishi? Ni bwana vita, walikuwa na manyoya, lakini pia walikuwa na makengeza. Walikuwa wana mataya makubwa hawa Wahiti, kiasi kwamba taya moja limetoka limekuja hivi, limetoka. Wanasema ukiunganisha upana wa taya toka hapa mpaka lilipopindia na hapa ni sawa sana ukubwa wa kichwa. Sasa mtu ana kichwa hivi kimeenda hivi, kimekuja, kimekuja, unabaki. Kweli Wahiti wanapokuja kwa Washami, Washami wanafika wapi? Wanafika wapi? Wewe unabaki. Ngoja nikwambie, tumesema ngozi ya njano, wana manyoya, wana makengeza, wana mataya yaliyotoka nje makubwa, wana pua kubwa ndefu inayokabiliana na kidevu. Huyo ni mtu mmoja ndo anayekuja kukupiga huyo. Kwa pua yake ilikwenda ikakunja ikaja mpaka hapa. Hao ni Wahiti ndio ambao wanakuja. Jambo jingine, walikuwa na midomo mikubwa kama bakuli. Midomo hii lips ya chini ilikuwa ni mkubwa sana, lakini jino la Mwiti lilikuwa kubwa mara tatu kuliko jino la askari wa Washami. Walipenda kuvaa nguo nzito, walivaa viatu vilivyochongoka katika madole gumba ya miguu, huku katikati miguu yao ikiwa wazi. Kwa kama huu ni mguu wa Mwiti ulikuwa ukikanyaga una uwezo wa kupitisha semosi hapa chini. Yaani mguu unakanyagia kisigino na kidole cha mbele afu kimeenda mbele. Kwa walivaa viatu vilivyochongoka. Sasa lijitu la njano lina makengeza, lina taya, lina pua, lina manyoya, lina mdomo mrefu, lina miguu imekaa kama mti, unabaki. Jambo lolote linalopitia misukosuko, Mungu anakuandaa kwa mambo makubwa. Ngoja nikupe kisa cha mwisho. Manoa alikuwa tasa, hazai Manoa, mke wake hajatajwa, ila Manoa alikuwa hawezi kuzalisha. Mungu alikuwa anamwandaa Manoa kuzali jitu lenye nguvu kuliko yote duniani, lakini kabla ya kulizaa lazima usote nje ya geti kama wakoma. Na ndipo Manoa akazali Samsoni katikati ya utasa. Mimi nakwambia ndugu yangu, mimi nakwambia hakuna mafanikio ndani ya Biblia kwa watu wote ambao kupitia magumu. Mwangalie vizuri Ibrahim, mwangalie Isaka. Unafahamu ya kwamba Isaka naye alikuwa tasa kwa zaidi ya miaka 14. Alikuwa tasa, hajawahi kulalamika, maana alijua tumboni mwake kuna Yakobo, Israeli, baba wa mataifa yote, tutaitwa kwa jina lake. Mungu akampitisha kwenye utasa. Mwangalie Ibrahim, mwangalie Yusufu, mwangalie Ayubu, mwangalie kina Petro, angalia kina Ahabu. Watu wote waliokuwa chini ndani ya Biblia walianzia chini. Hujaanza wewe leo, walianzia chini, lakini kwa namna pekee Bwana atakunyanyua. Anachohitaji hata ukiwa unaumwa, imani kama ya Koma. Anahitaji hata ukifiwa, uwe na imani kama ya Koma. Anahitaji ukifukuzwa kazi, uwe na imani kama ya Wakoma. Siku moja Bwana atasikizisha ushindi wa mafanikio, ushindi wa uponyaji kwa adui zako wote. Njiro njoni. Wangapi wanasema Bwana, Bwana, piga kishindo cha wakoma.
Tunapopiga wimbo march, huku unakuja mbele kwa ajili ya wito. March. Wangapi wanasema Bwana tunakupa maisha yetu. Mungu awabariki. Njoo kule nyuma, njoo watu walioteseka kule nyuma ya geti, njoo watu ambao wanasema Bwana nisikizishe, naomba nishinde, mimi ni sasa na wakoma. Pita mbele.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Pita mbele, pita mbele.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Na tukija hapo mbele tubaki tumesimama.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami.
Wengine wapite hapo, wapite pale, wengine wapite pale.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote.
Tunakwenda kufanya maombi sasa. Tunakwenda kufanya maombi sasa.
Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza?
Endelea kutafakari ujumbe wa wimbo huu.
Waweza kumwita El Shaddai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Endelea kutafakari ujumbe wa wimbo huu.
Waweza kumwita El Shaddai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Kamera
Hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, tutashinda zaidi ya kushinda. Kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Waweza kumwita El Shaddai, waweza kumwita Adonai, Aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda.
Jioni ya leo ninakwenda kuita watu wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo. Njoo, pisha njia. Njoo, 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 njoo. Mungu awabariki. Kuna mtu mwingine hata kama uko kule nyuma, pita, pita mbele. Pisha wale watu ambao wana mizigo mizito ya magonjwa na shida, njoni hapo mbele. Eneo letu ni dogo, atakayewahi basi atakuwa ametosha. Njoo hapo mbele. Mungu awabariki. Mungu awabariki na akutetee. Mungu awabariki na akutetee. Mungu awabariki na akutetee. Wabaki hapo. Wa maombi wabaki hapo. Wa maombi wabaki. Moyo tulia. Imba. Basi. Pastor Gama, Pastor Kailio utaanza, kisha Pastor Gama utamalizia. Tufumbe macho yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ulinzi wako na neema yako. Huu mkutano tumejipanga mimi na wachungaji wenzangu na tukafanya maombi ya kwamba injili itanenwa, wagonjwa watapona, utakuwa ni mkutano wa revival and reformation. Pia utakuwa ni mkutano wa transformation. Kuwa pamoja nasi. Wengi tumekata tamaa kama wale wakoma. Tuamshe kwa imani yako tukasonge mbele. Kumbe bado kuna nafasi katikati ya kukata tamaa. Walio wagonjwa na wenye shida ukawasaidie. Tubariki wahudumu, tupe afya njema. Bariki rafiki yetu mchungaji wa mtaa. Bariki wakuu wa protocol na watu wote wanaofanya kazi vizuri katika Kristo. Amen.
Mungu wa mbinguni, asante kwa jioni ya pekee. Asante kwa sauti yako. Ulionekana na hata leo utaonekana na kesho utaonekana, na hivyo sifa utukufu ni vya kwako. Kundi kubwa wamekuja mikononi mwako, wamekuja kukuabudu, wamekuja kusikia sauti yako, na sauti imesikika. Lakini ona binti za watoto wako wamekuja na shukrani kwa ajili ya makambi haya. Lakini liko kundi jingine wamekuja na changamoto mbalimbali. Wamekata tamaa ndani ya kanisa, wamekata tamaa katika jamii wanazozunguka, wamechoka katika biashara zao, wamechoka na ndoa walizonazo, wamechoka na mume wake na mke wake, wamechoka na watoto wao, na hawana pa kwenda, na ndio maana wamekukimbilia. Mungu wa mbinguni, pokea maombi ya watoto wako.
Kundi la watu wote hili naliweka katika viganja vyako. Mkono wako una nguvu, una mamlaka na utukufu, na hivyo wapatie utukufu wa pekee katika jioni ya leo. Aliyefika mahali hapa amekata tamaa, amechoka, hana amani, onekana katikati ya maisha yake. Pale ambapo utulivu haupo, mkono wako unatosha. Waliokata tamaa katikati ya kanisa, lete umoja na ushirikiano. Bariki mchungaji wa mtaa na washiriki wote, watie nguvu katika maisha yao. Waliorudi nyuma na wanakubali kurudi, wavute na mkono wako. Waliochoka katikati ya kanisa, onekana katika makambi haya na katika kundi hili kubwa. Wana binti zako wanatoa machozi, wanalia, hivyo mkono wako uonekane. Aliyelia kwa ajili ya mume wake na mke wake, onekana katika makambi haya. Ambaye analia juu ya ile biashara yake, hivyo mara baada ya makambi haya onekana katika uchumi wake. Fungua njia mkubwa katika maduka ya watoto wako. Ambaye amepata elimu hana ajira, fungulie mbaraka mkubwa kwa ajili ya ajira maishani mwake. Wako wengine wamefungwa katika uchumi wao kwa sababu ya rafiki, kwa sababu ya biashara zao na nguvu za giza. Ile minyororo iliyofungwa iachie katika jioni ya leo. Achia biashara watoto wako, achia miguu yao, waweke huru, maana wewe ni Mungu. Aliyekata tamaa katika biashara yake akaone mkono wako. Naomba kwa ajili ya kundi kubwa hili, wengine ni wagonjwa kabisa maishani mwao, kama kwa waganga yatosha, mahospitalini yatosha, nani kama mtumishi wako? Natamka kwa jina la Yesu, kila aina ya magonjwa toka, si mahali pake, wafungulie njia. Waliofungwa na minyororo ya shetani, sikia sauti ya Mungu, toka mahali hapa, maana jina lako linatukuzwa. Mungu wa mbinguni, umesikia na kushukuru, maana wewe ni Mungu wa taifa la Israeli. Onekana kwa kila moja katika jina la Yesu.
Baba yetu, tunasimama katika viwanja vya Tarime Central, ulimwengu ukitushuhudia tukiombea kwa ajili ya maradhi yake. Kutoka kwenye viwanja vya Tarime wako wagonjwa wa kila namna. Ugonjwa Yesu umekuwa ni tatizo kwa kila mwanadamu uliyemuumba kwa mkono wako na kwa mfano wako, na kwa hali kama hiyo tunawaleta wageni wetu wa makambi akiwemo Mchungaji Lumbe. Endelea kumtumia katika makambi haya. Mchungaji Masunga, Mchungaji Kennedy, endelea kuwabariki watumishi wako wanaposimama kwa ajili ya kulinena neno lako. Hebu likalete uponyaji ndani ya nafsi zetu ambazo zimekaukiwa na ugonjwa wa dhambi. Ninaomba tuokoe na maradhi mbalimbali ambayo mchungaji ametuombea. Hata tukiwa tumesimama hapa hatuna ujasiri sana hiyo, kwa sababu hata ndani ya familia zetu kunao wagonjwa ambao hata hawatembei. Wako Muhimbili, wako Bugando, wako Tarime, hata wengine wamelazwa, wana maradhi ya hatari. Watembelee na kuwaponyesha kwa jina lako. Lakini upo ugonjwa wa dhambi ambao ni tatizo la dunia nzima na kila mwanadamu linamsumbua. Tunaomba uponyaji wako kwenye makambi haya. Wako marafiki ambao wanatusikiza kwa mbali, wanatuona kwa mbali. Naomba neno hili likawafikie pia kwamba yeye anayekuja karibu anarudi, na kwa hali kama hiyo tufanye matayarisho, lakini pia tupandikizie roho ya Washami, tusimame imara kukabiliana na changamoto za maisha haya. Zaidi ya yote tutayarishe kwa ajili ya kuja kwako. Wabariki waliojitoa kubatizwa, wabariki kwaya zetu zinazokusifu, uendelee kuonekana kwenye kambi hili. Tunaomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi na kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vya usiku na vya kesho. Tunaomba kwa jina la Yesu Bwana wetu, amen.